Sijui ni Dr. Sule, sijui ni Shehe Sule. Ninahisi unapandikiza, nahisi kwa mtazamo wangu, nahisi unapandikiza udini ambao Tanzania haupo, hatuko hivyo. Na inawezekana kwa ubatizo wa aina yoyote ambao jamii fulani itabatizwa, iwe ni ubatizo wa moto, iwe ni ubatizo wa machozi, inawezekana kabisa Tanzania hatutafika kuchukiana kidini, hatutafika kuteteana kidini kwa viwango kama hivi ambavyo nimekuona hapa. Siamini kama Tanzania tutafika mahala ambapo tutakingia kifua, tutatetea mtu fulani kwa sababu ya dini yake. Hata kama afanye baya kiasi gani, tutalazimisha watu waliite ni jema. Sasa kabla sijachambua haya, nataka nikupitishe kwenye historia ambayo umetupitisha sana kwenye maelezo yako. Sasa nikupitishe. Wewe umepitisha kwa kukumbuka tarehe. Mimi nikupitishe kwa kukuonyesha teknolojia hata kidogo tu, na uweze kujua kwamba Ruge Mutahaba aliwahi kusema mwogope Mungu, cha pili ogope teknolojia. Nikupitishe, nikuonyeshe vitu kadha wa kadha, alafu baadaye nije niseme kwa namna ambavyo maneno haya yanaweza yasiyo yanajenga yakawa ni hatari mno kwa vizazi vyote vitakavyokuwa vikiona klipu hii ambayo Sule umeikazia kweli kweli. Anyway, hebu tuanze na maneno ya ni Dr. Sui, ni shehe, sui ni mganga, sijui mnaomjua kwa mnavyomjua, sawa. Tuone, alafu usikilize kwa uvumilivu. Nitaweka vipande kama vitatu vinne hivi, alafu baadaye nitarudi kuongea chochote, kuongea jambo ambalo inawezekana. Anyway, twende tusikilize pamoja.
Kuna nini? Kuna nini leo? Mbona kumekuwa tofauti? Kanisa la Ufufuo na Uzima hajakufa mtu. Mwembe Chai wamekufa zaidi ya watu 7. Historia ipo iliyopelekea Profesa Njozi kuandika kitabu The Killings of Mwembe Chai and the Future Political of Tanzania, kitabu ambacho kipo mtandaoni, serikali ikipiga marufuku ili watu wasijue historia ya Mwembe Chai. Waislamu tuna uvumilivu na subira kubwa. Msitufanye tuumizwe. Samia ni binadamu, lakini Samia ni rais, lakini Samia ni Muislamu. Waislamu tunaumia kuona ndugu yetu anasemwa, na wako wengi nyuma yangu. Sasa tusifike mahala huko. Na yasema haya, najua nitaitikisa dunia, lakini lazima tuyaseme. Niko tayari kuwa sadaka kwa ajili ya nchi yangu. Niko tayari. Miaka 50 na kidogo niliyoishi inanitosha sana. Siwezi kuliacha kulisema hili. Kwa hiyo kama swala la kufungwa nyumba ya ibada ulianza msikiti mwaka 98. Mbona viongozi wa kanisa, mbona viongozi wa siasa hawakutetea tukio hilo? Kwa nini leo kanisa la Gwajima?
Na mimi nikasema siku Mungu atakaponipa uwezo, ingawa mimi si Muislamu, siku Mungu atanipa uwezo nitawasaidia Waislamu. Kweli nilipopata uwezo nikaamua kuchimba visima vya maji kwenye misikiti mitano ya Waislamu wanatumia kwa ajili ya ibada mpaka leo. Kwa hiyo nikisema kwa habari ya mambo ya Waislamu, natetea Mtanzania, natetea Mkristo, natetea Muislamu, natetea aliyeonewa. Na hii ndiyo kazi ya Yesu iliyomleta duniani, ilimleta duniani kusaidia walioonewa.
Juzi kuna mtu ananiambia, mmoja ya Waislamu katamka maneno mabaya sana, nikamwambia nitumie hiyo clip naitaka, akiwa anawashambulia hao wasiokuwa Waislamu kwa kumtetea mwanasiasa aliyekuwa ndani, wakatoa tamko atolewe haraka.
Tena bila ya masharti. Wenzetu wako mbali, wanatoa mpaka waraka mwanasiasa wao wanaompenda wao, chaguo lao atolewe haraka. Sisi mashehe ubwabwa hatuna uwezo wa kutamka lolote. Akaniambia kuna mtu mmoja anamjibu mmoja ya wale watoa waraka, anasema nini? Anasema huyu vipi? Sisi pia si mashehe walikaa ndani miaka 9, mbona hatukusema chochote? Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu unajifakhiri kwamba Waislamu wenzio walikaa ndani miaka 9 na tulinyamaza kimya, kimya, tumetulia. Unaona hii ni fahari kusema? Ulitaka wasemewe na maaskofu, si mtaka mwenyewe ndio mwasemee. Mtihani sana.
Spika, nilikuwa nafikiri ni muhimu sana kwa kuwa kazi mojawapo ya bunge letu ni kutunga sheria, lakini na kufanyia marekebisho sheria na kufuta baadhi ya sheria. Haileti sense kwa nini mpaka leo wale mashehe 23 wa Uamsho wa Zanzibar wako ndani mpaka leo mahabusu. Leo ni miaka 9, Mheshimiwa Naibu Spika. Haileti sense kabisa. Najaribu kuwaza ningekuwa mimi au angekuwa baba yangu au angekuwa ndugu yangu ambaye mpaka leo miaka 9 yuko ndani, hajahukumiwa bado na haijulikani ana hatia au hana hatia. Itakuwaje baada ya miaka 20 huyu mtu mkagundua hana hatia, atalipwa nini in exchange na miaka aliyopoteza? Na mimi kwa kweli hili haliingii akilini, kwa nini hawa mashehe 23 wa Uamsho wa Zanzibar wako ndani mpaka leo kwa miaka 9? Lakini haitoshi, kuna mashehe 64 huko Arusha ambao na wao wako ndani kwa sababu ya hizi hizi sheria za ugaidi ambazo hazina dhamana kwa sababu ambazo hatuzielewi. Na mimi nashangaa kwa nini mashehe tu wako ndani kwa ajili ya sheria za ugaidi, hakuna gaidi mwingine ambaye sio shehe. Naomba Mheshimiwa Waziri husika pamoja na serikali kwa ujumla tuangalie kwa undani sana namna ya kulihendo swala hili, kwa sababu sio sahihi mashehe hawa wakawa ndani kwa muda wa miaka 9. Sisemi kwamba wana hatia au wana hatia, sijadili kosa lao, lakini ninachojadili ni kwamba basi wangehukumiwa basi ikajulikana. Wangehukumiwa wangejua wamebakiza miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6, lakini sasa wako ndani bila kujua watamaliza lini matatizo yao. Mimi nilikuwa naomba wizara pamoja na by implication waziri wa hii wizara ni Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais wa nchi ni rais wa nchi, lakini pia ni waziri wa hii wizara. Nilikuwa naomba jambo hili lifanyiwe kazi.
Wengine watasema Gwajima hawapendi Waislamu. Hakuna askofu Tanzania ambaye anawapenda Waislamu kama mimi. Nikupe mifano mitatu. Mfano wa kwanza, mimi nimechimba visima chini, kisima cha fedha nyingi milioni 30 hapa Dar es Salaam kule Salasala mwisho wa lami. Nimechimba maji na maji nikapeleka msikitini. Nimewapa Waislamu bure maji kwa ajili ya ibada. Nimefanya hivyo kwa misikiti mitatu hapo hapo: msikiti wa Makuti, msikiti wa mwisho wa lami, msikiti wa kwa Mkupita huko huko Salasala. Nimewachimbia maji cha msikitini. Nimesoma form 1 naishi msikitini. Waislamu mimi nawapenda. Huo ni mfano wangu wa kwanza. Wa pili, nyumbani kwangu nimeishi na Waislamu. Nimeishi na Fauzia, nimeishi na Asha, naishi nao bila maneno, nawapenda. Na zaidi ya hapo, nilikwenda kuhubiri kwenye mkutano wangu wa Tanga. Watu wote wanajua mkutano wa Tanga. Kama unavyojua Tanga asilimia 95 ya watu ni Waislamu. Mkutano wetu ulikuwa na zaidi ya watu milioni 2 Tanga, na nilihubiri vizuri na Waislamu wakanipa ushirikiano. Na mahala ambapo adhana ilipokuwa inapigwa nilikuwa naamua kuzima vyombo kupisha adhana ya Waislamu. Hakuna mhubiri aliyewahi kufanya hivyo Tanzania.
Nimehubiri sehemu zote kwa uaminifu na kwa wema, na rafiki zangu Waislamu wengi ambao huwezi kunitenga nao, utaweza kunitenga nao, ni rafiki zangu, Muislamu lakini rafiki yangu.
Dr. Sule, sijui unawakemea ni wahubiri wanaopinga nini au wanaotetea nini? Nidhani hivyo wahubiri wanaweza wengi wao, sijui wengine, lakini wengi wao kwa niliowasikia mimi wa Kiislamu na wa Kikristo, wanasiasa, wanasheria, sidhani kama wanapinga kufungwa kwa kanisa la Gwajima ikiwa kuna makosa kabisa ya kisheria au ikiwa kuna hatari fulani ambayo kanisa la Gwajima lingeisababisha kwenye nchi. Lakini kwa wengi ambao mimi nimewasikia, nimeona wakipinga ilipoanzia kile kilichoonekana ni sababu, kile kilichokuwa published, kilichowekwa hadharani kwamba ni sababu kwamba Gwajima alipopinga utekaji, mauaji, alichanganya dini na siasa, aliingiza siasa. Na hizi wanasheria wengi niliowasikia, wanasiasa wengi niliowasikia, wahubiri wengi niliowasikia wamepinga sababu ya kufungiwa iliyowekwa wazi. La, kuna sababu za kiintelijensia za kwamba serikali iliona sababu hizo. Nina hakika kabisa inawezekana kabisa wahubiri wengi wasingejitokeza kupinga. Wamepinga mauaji. Lakini kwenye maneno yako Sule, umeonyesha kama kulinganisha vifo. Kwa Gwajima hakuna aliyekufa. Narudia tena kukukumbusha, wanaopinga wengi mimi niliowasikia wamepinga Gwajima alikuwa na anatetea kutekwa kwa watu, kuuawa kwa watu, kitu ambacho sidhani kama napo ni busara uanze kusema sijui kama wanaouawa sana ni Wakristo, basi wanyamaze wasiseme, kwa sababu hata Mwembe Chai walikufa, jumla Waislamu pengine 9 wameuawa kwa sababu ya dini yao. Basi hawa makumi mamia ambao kuna vilio huku na kule, basi watu wasilalamikie, wasizungumzie kwamba haya mambo tumefikaje hapa, tumekuwaje hivi, maisha yatakuwaje hivi, kwa nini tuwe katika nchi ya kilio? Kinachotugombanisha ni nini? Ni mali tu hizi, mali hizi. Kwa sababu baadhi ya watu tumekuwa tukisema, wamekuwa wakisema kwamba kwa kweli kama shida ni mali, zingechukuliwa mali za aina yoyote, kwa sababu vyeo hivi na nafasi hizi watu wanachopigania ni apate yeye sana, ni ubinafsi, apate yeye sana, na wakidhani anavyokuwa na mali nyingi ndivyo anavyokuwa na power, lakini mara nyingi ni power ya kuwanunua wabaya ili wakawafanyie mabaya watu ambao unataka kuwakomoa, lakini haiwi power kwa ajili ya mema. Sasa hoja yangu ni kwamba linaleta shida sana namna ambavyo umeliwakilisha, ni shida kubwa sana. Yaani umewakilisha kwa tafsiri ya kwamba hawa wanaolalamikia kuuawa, sababu sasa mgogoro mkubwa kwa sasa si mali, si vyeo. Mgogoro mkubwa ambao hata Gwajima ulio wazi umeonyesha ameingia kwenye shida ni kulalamikia Watu kutekwa, watu kuuawa. Namna ya uwasilishaji wako imeonekana kwamba aidha wanaouawa, wanaotekwa, wanaopotezwa ni wachache kuliko madhila ya Waislamu, na kwamba Waislamu ni wavumilivu. Panawauma sana, panawauma sana kwa wale wachache walio wale ambao kwa idadi yako na vipimo vyako inawezekana ni wengi sana. Lakini mimi hoja yangu hapa ni kwamba, na baadhi ya kumbukumbu nilizoweka hapa, simaanishi wale Waislamu walistahili kufanyiwa yale, kuuawa kwa sababu ya dini yao, lakini pia simaanishi hawa wengine wanastahili kuuawa kwa sababu wapo waliowahi kuuawa na Waislamu inaonekana hamkusema kitu. Lakini nimejaribu kuwekea baadhi ya klipu ambazo zinaonyesha hawa wanaonekana Wakristo walisema. Tanzania naamini haijafika huko, na inawezekana kabisa haitafika huko. Kuchukiana ama kuona ni sawa, kuona tuhalalishe basi kuuawa kwa sababu na wenzetu nao walishatekwa, pengine walishauawa, tukakaa kimya. Nidhanivyo watu wa siasa walisema, watu wa dini walisema, na baadhi ya kumbukumbu ni hizo. Penye kupinga ubaya yalipingwa mabaya. Nimalize kwa kusoma andiko katika Samueli wa kwanza sura ya 24, anzia tu mbele mstari wa 12. Daudi akamwambia Sauli kusema, Mungu Bwana Mungu na tuamue mimi na wewe, na Bwana Mungu anilipize kisasi kwako, kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Mkono wangu hautakuwa juu yako, kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, ya kwamba katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuata nani? Anamwinda nani? Ni kuinda mbwa mfu au kiroboto? Bwana Mungu na tuamue, akatuhukumu mimi na wewe, akaone akanitetee, neno langu akaniokoe na mkono wako. Haya ni maneno ya Daudi kwa Sauli, ambaye alikuwa ametafuta kumuua Daudi kwa gharama zote. Ulifika wakati ambao Daudi alimkuta Sauli amelala, akakata upindo wa vazi lake, alafu asubuhi akamwonyesha kwamba pindo la vazi lako hili hapa nimekata, ningeweza kukuua, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako, sitafanya chochote. Mungu na akatuamue, akaamue. Mimi nidhanivyo nionavyo, Wakristo kabisa, Kristo kabisa hawakushangilia mauaji ya Mwembe Chai. Wakristo kabisa hawajapanga kuwa na udini ama kutaka kukuwa na chuki ya kidini. Wakristo kabisa hawajapanga kuwadhuru, kuwaumiza, kuja kulipa kisasi kwa sababu ya Uislamu ama Ukristo ama dini nyingine yoyote. Ninachoamini ni kwamba kama yanayolalamikiwa Ni ya kweli juu ya kupotea, kutekwa, kuuawa, kuwindwa, kuishi kama digidigi kwa watu wanaopinga mauaji, wanaopinga dhuluma, wanaopinga maonezi. Ikiwa tuhuma hizo zinafanywa na mtu awaye yeyote, na wanapolalamika, wanaolalamika wanaonekana wabaya, wanaonekana wana udini. Namaliza kwa kusema Mungu atuamue, Mungu aamue. Naamini haya ni maombi ya wacha Mungu wengi bila kujaisha dini zao. Mara nyingi huwa hawalipi kisasi wao. Mungu na atuamue. Asante na hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi Sifa, na ni yule aliyekuwa analia akiwa ametokea gerezani kwa sababu ya neno la Mungu. Kabla ya hapo alikuwa analia akitokea nyikani, kabla na baada ya kuuawa kwa mwanawe wa pekee. Ninasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Kwa kuwa Mungu msemaji wa mwisho, hakimu wa kweli na wa haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.